Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya Jumapili ya leo. Asante tena kwa kibali cha kuweza kusimama niweze kunena machache ambayo Roho Mtakatifu ameweza kuyaweka ndani yangu. Ninahitaji nikanene kama Roho utakavyoniongoza, ukizuia ufahamu na akili zangu, ili liweze kuwafikia na kutibu mioyo iliyo na maradhi ya kufisha iweze kukurejea na kugeuka. Ninasema asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Yesu iwe pamoja nanyi. Ni siku njema ambayo imempendeza Bwana nami niweze kusimama mbele yenu. Nimekuja na neno fupi, neno dogo kabisa ambalo limezoeleka sana kwetu. Ni neno gani hilo? Nalo mtumishi alianza kuligusagusa mpaka nikaanza kusema mbona tena anaanza tena kuchokonoa neno ambalo nimeliandaa. Ninataka kuuliza swali kuhusu karama. Nataka nifundishe kuhusu karama. Tumepata mafundisho mbalimbali kuhusu karama, na mafundisho hayo yalikuwa modern kabisa. Kila mmoja anataka ajue karama yake ni ipi. Je, ni kweli unaweza ukamfundisha mtu karama? Je, karama ni kitu gani? Karama inatoka wapi? Nikimnukuu Petro anasema hivi kwamba wakati Mtume Paulo alikuwa akifundisha kwa neema ambayo Mungu alimpa, watu hawakumuelewa. Watu hawakuelewa mafundisho ya Mtume Paulo. Alifundisha kwa nia njema, kwa uwezo ambao Mungu alimpa, lakini watu wameyatumia vibaya, especially hawa wenzetu ambao wamepita shule, ambao wamesoma, watu wa theolojia wametumia vitabu vya Paulo vibaya vibaya vibaya, na ndiyo maanguko ya kanisa. Ndiyo maana Petro alionya. Na ukiangalia kanisa la sasa hivi huwezi kukuta wanamzungumzia sana Petro au kina Mathayo, utakuta wanamzungumzia Mtume Paulo. Wamemtumia vibaya, wamemfanya Mtume Paulo fursa, lakini kuna yale tu ambayo wameyalenga yanayowapa wao faida, yale ambayo yakiwagusa hawayataki, lakini yale yanayowapa faida zao binafsi ndiyo wanayoyachukua. Mafundisho ya karama tumefundishwa sana na watumishi mbalimbali, lakini karama ni kitu gani? Tukisoma barua ya Wakorinto wa kwanza 12 anza mstari wa kwanza.
Inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho wa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amena, amena, amena. Basi andiko hili limetengeneza kitu Wanaita karama 9 za Roho Mtakatifu. Lakini je, unataka kuniambia Roho Mtakatifu anazo karama 9 tu? Mi nitasema hapana. Mi nitasema hapana. Lakini hiyo ni Paulo alipenda kufundisha kwa namna yake kadri alivyotarajia. Lakini hakumaanisha kwamba zipo karama 9 ambazo Roho Mtakatifu anagawa. Kwa sababu karama ni uwezo wa mtu ulio ndani yake. Karama ni uwezo. Ndio maana wanasema karama ni zawadi. Karama ni zawadi ambayo zawadi hii haiji kwa sababu umeamini. Hapana. Kila mtu amekuja duniani kwa kusudi maalum, na kila mtu Mungu alishamwandaa, alishaweka ndani yake vitu vyake vitakavyotimiza nini? Kusudi lake. Kusudi gani? Jenga nini? Mwili wa Kristo. Kila mtu, hata wachawi nao wana karama mbalimbali, lakini wanaujenga nini? Mwili wa yule ambaye aliyewaita. Na sisi tunazo karama kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Karama hizo ukitaka kuangalia kwamba je, karama hizi ni Roho Mtakatifu ndiye aliyezigawa? Mi nitasema hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alipowaita wale 12 akawaita kisha akawapa uwezo na mamlaka. Aliwapa nini? Uwezo na mamlaka. Kisha akawatuma na wakaenda wakafanya kama Yesu alivyoagiza kwenda kufanya, kila mmoja kwa kadri ya imani aliyokuwa nayo. Maana alisema ishara hizi zitafuatana na waaminio. Hakusema kwamba ishara hizi zitafuatana na wale waliopokea Roho Mtakatifu. Hapana, alisema ishara hizi zitafuatana na waaminio. Na ukiwa na imani hata kidogo kama punje ya haradali, unaweza kuhamisha nini? Mlima. Iweje leo tuseme ni Roho Mtakatifu amenipa karama, Roho Mtakatifu ndo amenipa huduma yangu, Roho Mtakatifu ndo amenipa hivi? Yesu hakufanya hivyo. Tunaposoma hizi barua za Paulo ni lazima turudi katika mafundisho ya Yesu. Yesu aliacha maagizo gani? Amesema kazi hizi nizitendazo nanyi mtazitenda. Kama yeye aliwaita wale 12 na hakutofautisha kwamba huyu nimempa karama ya miujiza, huyu ndo nimempa karama sijui ya unabii, huyu sijui ndo nimemfanya sijui kuwa nani nani. Hakufanya. Aliwapa akawatuma wote. Mimi ninaweza nikasema kwamba karama zimeleta muhemko. Karama zimeleta muhemko ambao umeleta uharibifu katika kanisa. Karama inapokuwa ndani ya mtu inaleta muhemko, kwa sababu karama zimeanza siku nyingi, sio kwa sisi ambao tumempokea Kristo, au sio kwa sisi ambao tuliopewa ile ahadi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Karama zilianzia tokea mbinguni. Karama zipo. Ibilisi alikuwa na karama kubwa sana. Alikuwa ni mwimbaji anayejua sifa, aliyejaa santuri, aliyejaa vinanda mbalimbali. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kusifu utukufu wa Mungu ukashuka. Shetani Ibilisi. Je, ni Roho Mtakatifu aliyemvuvia, aliyempa hizo karama? Hapana, ndivyo alivyofanywa, ndivyo alivyokuwa. Lakini karama hii inapokuwa ikitangulizwa mbele, ninasema karama inaleta muhemko, na muhemko huo uliojaa ndani ya watu kwa kurisi kutoka kwa yule mwanzilishi ndiyo umeliangusha kanisa. Ndio maana ninasema mafundisho ya Paulo yanachukuliwa vibaya, Mtume Paulo amenukuliwa vibaya kama namna alivyosema Mtume Petro. Katika barua zake zimenukuliwa vibaya. Ni lazima turudi katika maagizo aliyotuachia Kristo, katika yale Kristo aliyoyafanya. Je, alitufundisha tuzijue karama ngapi ambazo tumezibeba? Nia ya Kristo ilikuwa nini katika kuwatuma wale 12? Ilikuwa nini? Wao waende wakaonyeshe ishara, au nia ya Kristo ilikuwa nini? Lakini nia yake anasema, enendeni ulimwenguni kote na mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ndiyo kazi kubwa Yesu aliyowatuma wakaitangaze. Hakuwatuma waende wakatangaze miujiza, hakuwatuma waende wakatangaze Kuwarejesha watu. Ajenda ya Kristo sio kukubariki wewe uwe tajiri. Ajenda ya Kristo sio kukupa mume. Ajenda ya Kristo sio kukupa uhitaji ulionao, hapana. Ajenda ya Kristo ni wewe kwanza akuchukue uwe wake, akufanye uwe mwanafunzi wake wa kujifunza maneno yake. Hayo ndio tunayotakiwa kutangaza. Sio tutangaze karama, lakini kanisa limegeuka linatangaza nini? Karama. Ndio maana mtumishi alipotangulia alikuwa anazungumzia habari ya uimbaji. Hata waimbaji sasa hivi nao nakwambia, na mimi hii ndio huduma yangu ambayo mimi nimepewa. Hiyo ni karama tu. Ukimwangalia brother huyo ameanza kuimba tokea akiwa mdogo, kabla hata hajamwamini Kristo. Alikuwa na uwezo huo. Inaitwa nini? Ni talent. Watu wanazo talent. Watu wana talent, wakihamia kanisani wanasema hii ni karama Roho Mtakatifu amenipa. Ni lazima tujue karama ni kitu gani. Karama ni just a talent, ni kama talent, ni uwezo alionao mtu. Ndio maana anasema kuna wengine wamefanywa hivi kwa kadri Mungu mwenyewe alivyotaka wawe. Kwa nini nasema karama inaleta mhemuko? Hata mitume walipoenda wakaponya wagonjwa, wakapoza waliopooza, viwete wakainuka, matendo makuu yakafanyika. Walivyorudi wakaanza kuwaza mioyoni mwao kabla hawajamuuliza hata Yesu. Yesu akajua nia iliyo ndani yao. Anza ndani yao, mioyo yao ikaanza kudiskasi, kujadili yale waliofanya, namna mapepo yalivyokuwa natii. Wakafurahi. Msifurahie kwa sababu mapepo yamewatii au kwa sababu mmeinua nini viwete. Mnatakiwa mfurahi majina yenu yakiandikwa katika kitabu cha kumbukumbu. Je, kanisa la sasa ni kweli watu wanataka majina yao yaandikwe katika kitabu cha kumbukumbu? Hapana. Wanachotangaza ni kweli wanatangaza Yesu kumkusanyia wanafunzi? Hapana. Kila mmoja anatangaza nini? Karama. Njoo leo kuna utapokea muujiza wako. Leo ni siku ya kupokea muujiza wako. Leo ni siku ya kupokea mume wako. Leo ni siku ya kupokea ndoa yako. Leo ni siku ya kupokea kazi yako. Wanatangaza nini? Miujiza. Wanatangaza nini? Karama zao. Wanatangaza mihemko yao. Ninasema wanatangaza mihemko yao kwa sababu karama kama wewe umepewa, mimi naweza kusema karama ni password yako. Karama ni identity yako. Unatambulika katika hilo. Utatambulika wakati gani? Unapotenda. Mbona Yesu hajawahi kuweka tangazo mahali popote? Alipofanya miujiza yote hakutoa tangazo mahali popote. Tena kuna baadhi aliwaambia usiseme kama haya yametokea. Lakini leo, leo ni siku kubwa ya kula keki ya upako. Lakini Yesu alipowalisha watu mikate na samaki hakutangaza mahali popote. Hakutangaza. Na kesho yake wale watu wakaja wengi sana. Kwa ajili ya nini? Samaki na mikate. Aliwaambia nini? Mmekuja kwa sababu ya nini? Ya samaki na mikate. Kwa nini Yesu alifanya hivyo? Kwa nini Yesu ametusimanga? Alijua kwamba hawa watu wanataka vitu, wanataka kupewa. Alipowaambia habari ya yeye ndiye mkate, mwili wake, atakayeula mwili wake na damu yake, wakasema huyu anasema maneno gani haya? Ni kama haya ninayoyazungumza. Ni kama haya ninayoyazungumza, watasema huyu anazungumza maneno gani? Na maneno kama haya watu hawayapendi, hawayapendi, lakini wanapenda kufata karama za watu. Watu wanataka kufata mihemko ya watu. Wakisikia leo ukombozi sijui wa kitu gani, ndio wanakwenda. Je, Roho Mtakatifu ana ahadi na mtu ya namna hiyo? Roho Mtakatifu kama anafanya apendavyo, wewe ni nani ambaye utampangia kwamba leo Yesu ndo atainua viwete, leo ndo atakomboa ndoa, leo ndo atakomboa? Wewe unampangia Roho kama nani? Unampangia Roho kama nani? We ni nani ambaye una miadi na Roho? Kwa hiyo kumbe karama zipo, ni uwezo tu. Karama zinapotenda kazi hazitusaidii sisi katika kujenga ufalme wa Kristo. Karama hazitusaidii katika safari yetu ya kwenda kutafuta ufalme na haki yake. Ndiyo maana Yesu alipokuwa na wale mitume wake 12, alipowapa ule uwezo na akasoma mioyo yao, kuna watu walikuwa wanaanza kujiuliza, sasa nani atakuwa mkubwa? Nani aliye, ina maana nani aliyefanya zaidi katika yale tuliyoenda kufanya? Ni nani aliyefanya muujiza mkubwa? Kwa mfano, nani aliyefufua? Nani aliyeinua kiwete? Wanataka kuanza kujilinganisha, nani mkubwa? Yesu akasoma mioyo yao, akawaambia hapana, anayetaka kuwa mkubwa miongoni mwenu awe nani? Awe mdogo, awe kama mtoto mdogo. Na watoto wadogo ndio watakaoingia katika ufalme wa Mungu.
Lakini mbona siku hizi kuna majenerali, tunao majenerali, tunao mameja, tunao mabrigadia, tunao maofasia. Wametoka wapi? Kwa nini hamjiulizi? Na mnaenda mnakimbilia, mimi ndio jenerali, mimi ndio mwanzilishi wa mitume na manabii, jenerali. Mi ndio meja wao, yani katika kikosi mi ndio naongoza, mi ndio brigadia mwenyewe, yani mbingu nalala nazo, yani mi nalalaga mbinguni tu. Kwa hiyo ratiba zote za Roho Mtakatifu, ratiba zote za kimbingu ninazo. Ni nani kama katika maandiko hajawahi kutokea? Ni nani huyo? Hata ye mwenyewe tu hakuwahi kuyatangaza hayo ambayo tunayoyatangaza. Ndio maana ninasema ni nini? Ni mhemko. Hata miongoni mwa mitume alikuwepo mmoja wao ambaye ni nani? Yuda Iskarioti. Wakati amefanya tukio la usaliti, alikuwa tayari anao uwezo, na huo ndio uwezo wake ambao ulitimia kwa njia hiyo. Alikuwa na uwezo wa nini? Wa kutangaza karama yake katika nini? Katika mchuzi. Ni wangapi tunawaona madhabahuni wakitangaza karama za fedha? Ni wangapi hatujiulizi? Kama ni karama ya uimbaji, tutaijuaje kama hii ni karama inatoka kwa Mungu? Kwa sababu wako waimbaji wa kidunia nao wanakusanya watu wengi, wanafanya matamasha mbalimbali. Na wa kiroho nao siku hizi nao wanafanya matamasha, wanaweka viingilio. Tutajuaje kama huyu anafanya huduma ya Mungu? Kwa sababu huduma ni pale unaohudumia. Hakuna mtu aliyepewa huduma kwamba hii ndio huduma yangu, mimi ndio jenerali wa ofisi hii. Ofisi ziko tano, wamejipangia kabisa. Ni wasomi nimesema. Nimesema neno la Mungu limeharibiwa na wasomi wa theolojia wanapoyatafsiri maandiko vibaya, wanapomtafsiri na kumnukuu Paulo vibaya. Huduma ni moja tu Yesu anayoitambua, kwenda ulimwenguni kuitangaza Injili. Ndiyo huduma moja ambayo hawaitaki. Wanataka kutangaza karama zao, ndio maana wametengeneza ofisi zao. Kila mmoja anataka kukaa kwenye kiti, kila mmoja anataka ukubwa, kila mmoja yeye ndo ana mafuta makubwa, yeye ndo mtumishi mkubwa aliyeanza. Ninasema ni mihemko, na mihemko hii imetokana na wasomi, kwa sababu wanapohangaika leo kanisa, wale waliotangulia walioanza mambo haya ya wokovu wanaona kwamba uharibifu uliopo ni hawa manabii kwa sababu hawajaenda kusomea. Hapana, hao hao wasomi walioandika vitabu mbalimbali ndio wamezidi kulipotosha kanisa, kwa sababu hakuna roho anayethibitisha hayo yafanya. Ndio maana Yesu akawazuia. Kwa nini aliwaambia msifanye lolote hadi pale nitakapowatumia msaidizi atakayefanya nini? Atakayewapa au atakayewapa au atakayethibitisha. Atakayewathibitisha ni nani? Roho. Alijua kabisa hawa ni uwezo huu niliowapa na mafundisho haya niliyowapa, wakina Yuda wangekuwa wengi. Ndio maana akastopisha akawaambia wasubiri, wasubiri. Tuko katika kujifunza nini? Karama. Hapana, karama ni uwezo ulio ndani ya mtu. Ndio maana Yesu akawaambia msifanye chochote. Kumbe ukiwa na karama upasi kujipeleka mbele. Lakini leo ni wangapi ambao wanatangaza karama zao? Yesu yeye aliwaambia wasubiri, wasubiri. Na makanisa na mabrigadia na majenerali wengi tunaowaona wamekwenda kusoma Bible school, wameenda kusoma theolojia, wana knowledge za theolojia. Huyu roho walimpokea lini? Walimpokea lini? Na tutajuaje kama huyu amempokea roho? Kwa sababu ukisoma Matendo ya Mitume 2 inasema, Matendo ya Mitume 2, siwezi kwenda kwenye maandiko tena. Matendo ya Mitume 2 inasema ile siku ya Pentekoste Roho alipowashukia wale 120 aliwapa nini? Ujasiri. Ule ujasiri ulikuwa wa kutangaza karama, ulikuwa ni ujasiri wa kutangaza neno. Aliwapa ujasiri wakatoka nje. Hapo tena naona hawakuangalia hata nani atakuwa kiongozi, nani atakuwa brigadia, nani atakuwa meja. Walikuwa wameshajazwa. Walipojazwa walitoka nje, na walipojaza ni nini kilichotokea? Ni ujasiri wa kulitangaza neno. Ni neno gani ambalo Roho anakuja nalo? Ni haki, dhambi na hukumu. Roho Mtakatifu haji kwa ajili ya kukujaza we karama. Roho Mtakatifu anakuja kuthibitisha, anakuja kukuthibitishia neno lake linalohusu nini? Habari ya dhambi, haki na hukumu. Ili tujue kwamba hii karama inayotenda kazi hapa inatoka kwa Mungu, lazima neno hili la haki, dhambi na hukumu lisimame. Awe ni mwimbaji, awe ni muombaji, awe sijui ni mnena kwa lugha, Kwa sababu uwezo wa kunena lugha, hata lugha za mapepo zipo, sio tu za Roho Mtakatifu. Sasa tutajuaje kama hii lugha ni ya Roho Mtakatifu? Ndio maana Paulo akasemaje? Pendeni sana nini? Kutubu. Pendeni sana maneno, akwambia pendeni sana kuombea watu mapepo. Lakini kinachotangazwa sasa hivi, kinachopendwa ni nini? Ni kuombea mapepo. Kila mmoja anataka afanye demonstration. Kila mmoja anataka ajitangaze kwa mambo yanayoonekana, kwa mambo yanayoonekana yanayoleta ushawishi, yanayoleta ushawishi ndio yanayojitangaza. Kuhutubu hawataki, kwa sababu unapohutubu ndipo litakaposimama lile neno la kuonya watu watubu dhambi, waitafute haki ya Mungu ili waepuke nini? Hukumu. Kama ni mwimbaji wa gospel lazima tumpime, je, ni kweli hapa amevuviwa na Roho Mtakatifu? Tutaupima mashairi ya ule wimbo. Manake mtu anaamka tu asubuhi anakwambia sibabaiki, siteketei. Unajiuliza hapo, anakwambia Roho Mtakatifu ndio kanivuvia wimbo. Ukiupima ule wimbo katika roho, unaona kweli ni wimbo wa Roho Mtakatifu au ni muhemuko wa ndani yake? Anajua kabisa kwamba huu wimbo nikiupiga utakuwa umelenga watu wa aina fulani. Huu wimbo nikiupiga utapata chati kwenye maharusi au utapata chati katika namna fulani. Ni mahesabu, ni mahesabu. Uwezo huu sio Roho Mtakatifu anayewapa watu, ni uwezo ambao watu wanao. Inategemea sasa aliyeko ndani yako ni nani? Roho anayekuongoza ni roho yupi? Ni roho au ni Roho Mtakatifu anayekuongoza? Ni kama juzi nilikuwa ninaangalia video ya mtumishi fulani. Huyu mzee mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekoste analia, analia akijiuliza, anasema hivi, kanisa la leo ninaloliona leo, kwa hali niliyokuwa nayo mimi, kwa vita nilivyokuwa navyo kutoka katika familia yangu, kutoka katika vita nilivyokuwa navyo, katika uchawi wa babu yangu, uchawi wa babu zangu, mateso niliyokuwa nayo, kama kanisa lingekuwa la ulaghai la watu wenye mhemuko kama huu, ningewezaje kupona? Analia machozi. Hivi ule uchawi uliokuwa kwa babu yake, angewezaje kutoka katika hiyo hali? Je, ni kwa mafuta ya upako? Je, ni kwa keki ya upako? Je, ni kwa kutabiriwa? Akiangalia anasikia kulia, anasikia majonzi. Ni mhemko uliohamia katika kanisa, na watu wanapenda hayo, ndio wanayoyapenda. Lakini kweli inaposimama watu hawaitaki. Leo kila mmoja anataka kujua mimi nina karama gani, na mimi nina karama gani, na mimi nina karama gani. Lakini hakuna mtu ambaye anayesimama na kujua hivi haki ya Mungu iko ndani yangu? Hivi haki ya Mungu ni kitu gani? Haki ya Mungu ni nini? Hakuna mtu anayeuliza nitafanyaje ili nipone na hukumu? Nitafanyaje ili niepuke dhambi ambayo itanipeleka katika hukumu ya Mungu? Hakuna mtu mwenye maswali kama hayo. Hakuna mtu huyu. Kila mmoja anayekimbilia kanisani, mambo yameharibika. Analia mambo yameharibika. Mpaka sasa naenda mwaka 40 sijaolewa, sijapata mtoto, ndoa yangu haitulii, biashara haiendi, kazini ni tatizo, sina kazi. Shetani akatupatia hapo. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu hata siku moja hawezi akakutangazia event. Kesho tunarejesha ndoa. Kesho ni siku ya kufunguliwa vifungo. Mtu mwenye Roho Mtakatifu hawezi akakwambia hivyo. Roho Mtakatifu atakusubiria ufike eneo la tukio, ashughulike na tatizo lako la wewe kama wewe. Namna atakavyomfungua yule sivyo atakavyomfungua yule. Hata anapokupa maagizo hayafanani. Akikwambia chukua maji haya kunywa, mwingine hawezi kumpa anywe maji, mnapishana. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapotaka watu wazijue haki za Mungu, haki za Mungu zinakufanya ujielewe, ujitambue, ujitathmini. Lakini sasa akikutangazia tu leo ndoa zinarejeshwa bila kujitathmini, bila kufikiri ndoa yangu imeharibika kwa sababu gani, wewe unaenda tu kupokea nini? Muujiza wako, bila kujua kwa nini nimekwama mpaka leo sipati kazi. Wengine wanapata kazi, kwa nini mimi? Nina nini? Leo watu watarejeshewa kazi, vibali, nyota zitasafishwa bila kujitafakari. Kwa nini msiikimbilie haki ya Mungu ili wafanye muwe nyinyi, ili muwafanye muwe nyinyi? Kama Yesu angekuwa wa kugawa, basi Yesu ndo angetugaiwa vingi. Lakini akatuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtapewa. Mengine ina maana yako ndani yenu, uwezo huo uko ndani yenu.
Uwezo wa kupata kazi uko ndani yako. Uwezo wa kutuliza ndoa uko ndani yako. Uwezo wa kupata mume uko ndani yako. Lakini ulishajitathmini kwa nini umechelewa? Ulishawahi kujitathmini kwa nini umechelewa kuolewa? Njia zako zikoje? Unataka mume ready made wa kupewa na mtumishi, unataka mume wa kupokezwa, unataka kazi ya kupokezwa. Lazima upate kazi, lazima uwe na CV. Lazima uwe na CV, uwe na vitambulisho, uwe na uwezo wa kwenda kuifanya ile kazi. Huwezi kuwa tajiri wa kupokezwa na mtumishi. Hakuna muujiza wa kupewa utajiri. Kama Musa mwenyewe aliambiwa una nini mkononi, na wewe una nini mkononi? Alipoulizwa Musa, una nini mkononi ili uweze kupokea muujiza wako, na wewe unaulizwa una nini? Una uwezo gani ulionao? Mungu hawezi akafanya cha zaidi ya kile usichonacho, anafanya kwa kile ulichonacho. Ndio maana nimesema uwezo tumezaliwa nao, kila mmoja nao uwezo. Ndio maana neno limetuijia kwamba rudi nyuma ujikague ili uwe wewe. Utakapokuwa wewe ndipo utakapoona namna unavyozidishiwa katika kuwa wewe, si katika kuwa kopi, lakini katika kujifunza karama mbalimbali. Pale aliposema kwamba zitamanini sana karama za Roho, imeleta shida. Kila mmoja anatamani. Leo hii ukiangalia utitiri, vijana wetu wamemaliza shule, wanaona kazi rahisi ni nini? Ni kuwa prophet. Ukiwa prophet tu vijana, kila mmoja anataka kuwa prophet, ni kazi rahisi. Kuwa prophet ni kazi rahisi. Kwa nini? Wanawaona kina Bushiri, wanawaona kina Passion, wanaona kina Uebert Angel, na wataja na majina yao kwa sababu ni wakati wa Roho anajifunua waziwazi, anasema waziwazi. Wanawaona wanaishi maisha fahari, nao wanatamani. Anaona hata kama nikisoma niende nitafute kazi za struggle. Kwa nini nisikae chini tu ya uprofeti? Nikikaa hapa na mimi ataniambukizia upako wake na mimi nakuwa prophet. Vijana wetu wanaenda kujifunza ujanja wa kuanza kuwatapeli watu, ili mradi nini? Uwe na uwezo wa kuweza kuwateka watu. Ndio maana nimesema karama sio Roho Mtakatifu anayetoa, ni uwezo ambao mtu anao. Ili uwe prophet lazima kwanza uwe mjanja mjanja, ujue namna gani utaweza kuwavutia watu, na wanatuvutia sana. Ukikaona tu kijana ka handsome kamevaa suti, brother njoo Baba Dorcas. Baba Dorcas ndo anafanana suti kabisa. Maprofet wanafanana hivi. Yaani unamuona lazima hawe handsome, anavaa vizuri. Yaani huyu hapa atawajaza wengi, wengi sana. Hasa kama ndo amepita na shule na Kiingereza anajua, ni balaa. Ni balaa. Wadada wanaoendesha hizi ministry za maprofeti ni wanani? Ni wadada. Ni wadada. Akikaa hapa kama hajaolewa ni balaa. Kila mmoja atakaa pale, wanaweza wakakaa watu 600 hapa, wote wanasubiria nini? Kuolewa na prophet. Wote wanafanya nini? Wanapanda mbegu. Wote wanashindana kufanyaje? Kupanda mbegu ili waonekane prophet awaoe. Hata kama akioa kakiwepo ka prophetess pembeni, kameshajiweka weka kinamna yake, basi wale wasichana wote wanaambiwa kama una matatizo ya kutoolewa, wewe nenda kaongee na nani? Na mama prophet. Ukiwa unajiungamanisha sadaka zako kwa mama prophet, basi unafungua milango ya nini? Ya kwako ya kwenda kuolewa. Ndio kanisa tulilonalo. Ndio kanisa tulilonalo la kutangaza nini? Karama. Kanisa la kutangaza karama. Wadada kama wale hata wakikutana na neno linalowarejesha hawataki kusikia. Hawataki kusikia, hawataki kuelewa. Kwa ajili ya nini? Prophet ana muhemko na huyu dada naye ana muhemko. Mihemko ndio iliyotutawala. Wakristo tumejaa mihemko. Ni mihemko. Mihemko ndio inayoleta mahangaiko. Mhemko ndio unaohangaisha. Leo akakanyage mafuta, kesho anaenda kukomboa ardhi, kesho anaenda kuogelea kwenye kisima, amekuwa perege au nyumbu, kesho kutu ataenda wapi? Ni nini? Mihemko iliyotutawala. Hakuna mtu aliye tayari kukaa chini. Hakuna mtu aliye tayari asimame kwa miguu yake roho amwingie. Hakuna. Oh, leo tu ameniambia nimesikia. Amesikia nini? Ni mhemko. Ni mihemko ndio iliyotawala. Kila mmoja atakwambia nimesikia. Kila mmoja atakwambia nimesikia. Kila mmoja atakwambia nimesikia. Lakini mimi ninamshukuru Mungu. Sikuokoka kwa sababu nilikuwa na uhitaji labda wa kupata kitu au kuna mtu alinitangazia. Mimi niliokoka kwa sababu ya kupenda kusikiliza nyimbo. Nilikuwa napenda kusikiliza nyimbo za mtu mwenye karama ya uimbaji, aliyepewa uwezo wa kuimba. Wakati akiimba Alikuwa bado mnyenyekevu. Maana waimbaji wanaweza wakaanza vizuri na Mungu wakamaliza vibaya. Nilikuwa nikisikiliza hizo nyimbo katika kumfuatafuata yule mwimbaji, nikajikuta ninapenda kukaa katika kanisa. Ndio safari yangu ilipoanzia. Lakini niliposikia karama zinaanza kutangazwa, nilikuwa tu kwenye kanisa salama. Kumbe bora ningekaa zangu katika lile kanisa, nisingeona yale niliyoyaona. Lakini upande mwingine Mungu alitaka nipite niyaone. Ninaposimama hapa nimeyaona, ninafundisha kitu ambacho nimekiishi. Kama hayo mafundisho ya karama nimejifundisha sana. Nimesoma vitabu mbalimbali, vitabu vingi sana vinavyofundisha karama. Lakini kumbe unakuwa unajifundisha mawazo ya watu. Unajifundisha mawazo ya watu. Ni bora ujifundishe kuzijua haki za Mungu, zitakuweka huru. Unapozijua haki za Mungu zinakuweka huru, utasimama wewe kama wewe. Nikaenda kukutana na nabii mwenye karama yake, mwenye uwezo wake, nabii mwenye uwezo wa kuhamisha viti vinaanguka, anapigiza watu sarakasi, amekusanya watu wengi zaidi ya 800. Nikajua na Mungu, nabii anayejua kukopi, akiangalia movie zile za Yesu, naye anavaa kanzu kama Yesu, anavaa na ile picha ya Yesu ile ambayo tunayoiona ile movie. Anavaa viatu kama vile. Nabii anatembea hivyo hivyo, anaigiza kama yule star wa movie. Ukimwangalia hata ufahamu ule wa kusema huyu anafanya kitu gani, lakini unajikuta tu na wewe umefanyaje? Umetekwa. Hatuangalii. Kwa nini? Kwa sababu tuna yale tunayoyataka, hatuwezi hata kuangalia tukapima. Ufahamu tu wa kawaida, hata wasomi wametekwa. Sio tu kwamba wasio na elimu ndio wametekwa, wasomi wazima wametekwa na maigizo kama haya na mihemko ya mtu. Kumbe mtu ana madhabahu yale yale ya nyumbani kwao, ameifanya kuihamisha tu hapa, anaitengeneza inakuwa modern. Nabii anafanya mambo ya kutisha. Nabii, mnakaa na nabii anatembea na kanisa zima, wanawake wote. Huyu ni nabii wa kutoka wapi? Kama tumetoka kwenye mafungamano ya wazazi wetu, mila za wazazi wetu, matambiko ya wazazi wetu waliokuwa naoa wake watano watano, saba saba, tukayachukia. Inakuwaje tunaenda tena kujiungamanisha kwa nabii ambaye analala na kanisa zima bila kujali huyu mama amekuja na mabinti zake na watoto na wajukuu? Mnashindwa kujiuliza mambo yanatendeka. Sio siri, haya ninazungumza yako wazi na yametendeka hapa hapa Tanzania. Nabii huyu ambaye kanisa lake lilikuwa limehiti sana 2011. Ni nani atainua sauti yake kusema? Watu wanaogopa nini? Mafuta. Ni mafuta gani aliyoyabeba? Ni roho gani aliyombeba ambaye anayowazini wanawake wote wanaomwijia? Kwa nini hamjioji? Wanakuambia tu usiguse mafuta, usiinue sauti yako juu ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni yupi? Mtumishi wa Mungu ni yupi? Fungukeni macho muanze kuangalia. Mmeambiwa zijaribuni. Kwa njia gani? Utazijaribu kwa kulitafuta neno la haki, habari ya dhambi na hukumu ya Mungu. Ndipo utakapopima zile roho. Kama hazipo ndani ya yule nabii, hata akuonyeshe maajabu namna gani, hakuna Mungu pale. Mungu hajamtuma. Mungu hajamtuma mtu kwenda kupigiza watu chini, kuonyesha demonstration za ajabu. Hata kama akihamisha hii nyumba, Mungu hajamtuma mtu kufanya hivyo. Amesema kwamba ukiwa na imani ndogo tu utahamisha mlima. Mbona kuna wachawi wanafanya miujiza mangapi? Nilikuwa namsikia Kahepi alikuwa anatuhadisia kwamba babu yake pale kijijini alikuwa anatisha. Alikuwa anatisha. Alikuwa anafanyaje? Akikasirika tu jambo baya linatokea. Hata yule mzee alipokuwa akisimulia habari za babu yake anakwambia ukiliangalia tu lile pembe lake vibaya mnafutwa. Au mtu yoyote akitaka tu kuisema familia yake vibaya mnafutwa. Walikuwa na uwezo gani waliokuwa nao? Unaona mtu anafanya vitu kama hivyo. Mimi nilienda kumtafuta Mungu nikiwa na stress, nikiwa nimekata tamaa, ninatafuta furaha. Yale ambayo yaliyonikosesha furaha naenda kuyakutana nayo kanisani. Matatizo nilionayo ambayo najiuliza imekuwaje sasa mimi, ni maisha gani haya nilionayo? Ni maisha gani haya nilionayo? Nina mwanaume huyu anazunguka familia nzima bila kumbakisha mtu. Nachanganikiwa, najiuliza ni maisha gani? Nimechanganikiwa, nimekimbia nyumba, naenda kumtafuta Mungu, naenda kukutana kanisani na vitu kama hivyo. Nikashangaa kwa sababu mimi nimejua kwa Mungu kuna amani, kuna utulivu. Ndivyo ninavyojua. Najua watu wa Mungu kuna utulivu. Lakini niliinuka na maneno nikaanza kulalamika, wakanishangaa. Na kwa sababu yale mambo nilikuwa nayashangaa, nilijikuta nimepata wazimu.
Nilikuwa na wazimu katika kanisa lile. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Kama nisingekutana na neno hili linalofanya nianze kuitafuta haki ya Mungu, sijui ningekuwa wapi. Sijui ningekuwa wapi. Bado nimekimbia uzinzi ule. Nikaja kanisa lingine, nikakutana na mtume sasa. Mtume huyu ambaye anasema kwamba ametumwa kuja kugomboa fedha. Walokole ni maskini, yeye Mungu kamtuma kuja kugomboa fedha za watu. Nimekaa na mtume yule, ninaona namna anavyokusanya zile mbegu. Kwa sababu wakati nimeenda kuokoka sikuwa maskini, sikuwa na uhitaji wa fedha. Nilikuwa nahitaji amani ili niweze kutulia, nifanye biashara zangu, niweze kutulia na watoto wangu. Lakini nilikombwa kila kitu, sikubaki na chochote. Niko kwa mtume anayekomboa fedha, aliyetumwa na Mungu kuja Dar es Salaam, kuja kukomboa fedha za walokole maskini. Nimefilisika sana sana. Utatangaziwa tu, leo tunakomboa kizazi, kesho kizazi cha mtoto na mama, kesho tunakomboa ardhi, kesho keki ya basi. Ni event by event, ikitoka event inakuja event. Ni lini? Nimejaa majonzi. Mtume huyu nikimuomba hata mahali niombe, hakupi nafasi, anakuambia kaa chini. Kaa chini ufanyaje? Upokee yale mafunuo alionayo. Upokee mafunuo alionayo. Ningeponaje? Nikijiuliza usiku nimelala najiuliza, ningeponaje? Saizi ningekuwa wapi kama nisingekutana na neno la kweli linaloniambia niitafute haki? Wapi? Ndani yangu, sio kwa mtu. Je, haki za Mungu ziko ndani yangu? Nirudie, niwe mimi ili nipone mimi na kizazi changu. Nisingekutana na neno hili, ningekuwa wapi? Ni nani angenisaidia? Ni nabii? Nimekutana na manabii mbalimbali walionitabiria, wameniona tajiri, wameniona nimefungua biashara kubwa, wameniona niko kwenye mall, wameniona nimekwenda Dubai, wameniona nimekwenda China, wameniona nimekwenda Marekani, wameniona mimi ni mtu mkubwa. Manabii wameniona, wameniona namna wanavyoniona, nimezidi kuchanganyikiwa, sifanani na yale walioniona. Yangetimia lini nisingekutana na neno la kunirudisha nyuma, nijikague njia zangu, nilipoanguka ni wapi? Manake ili uweze kupata stress, usianze kulaumu tu yale yaliyotokea, usianze kuwalaumu wale waliokutenda. Haki inapokuja ndani yako inaanza kwanza wewe mwenyewe ujiulize, nimeanguka wapi? Wapi nilipokosea? Wapi nilipokosea? Nataka kuwa mimi. Nilivyoanza kuwa mimi, ndo usiku najiuliza, ningekuwa wapi nisingekutana na kweli hii? Ningekuwa wapi? Ni nini kingeniokoa? Ni nini kingeokota watoto wangu? Ni nini? Ni mafuta ya upako? Ni kwenda kugomboa mwanamke na kizazi chake? Kama nimetumikia madhabahu hiyo, lakini niliishiwa, mtumishi ananifukuza, nimemtumikia, nimemtendea kazi, lakini nilipomwendea akanifukuza. Huyu huyu anayetangaza. Ningekuwa wapi nisingekutana na neno la Mungu? Ningekuwa wapi? Neno linalonirejesha linaniambia kagua njia zako, ni wapi ulikoanguka, ni wapi ulimkosa Mungu, bila kulaumu ulikotoka, sijui chimbuko la wazazi wako, sijui hawakumjua Mungu. Wewe ulipojitambua, ulishajitafiti na kujijua unatakiwa usimame wapi. Ni Mungu pekee atakayetuwezesha. Uwezo tunao, lakini ni wapi tuliposimama? Ni wapi tuliposimama? Hata elimu iko ndani ya mtu. Shuleni tunakwenda tu, elimu iko ndani ya mtu. Yule binti yangu anasema shuleni wanamshangaa sana. Kuna wakati kulikuwa na matatizo ya ada, hajaenda shule wiki 3. Wenzake wameshasoma, wameshafanya kila kitu, lakini yeye akienda ndo anakuwa wa kwanza. Glory God. Kila akienda darasani yeye ndo anakuwa ngapi? Wa kwanza. Lakini hajaenda wiki 3. Kwa sababu ya nini? Ada ya shule hatujalipa. Mwalimu anamuuliza, kwani wewe ukoje? Wiki 3 haupo darasani, inakuwaje unakuja kuwazidi ambao wako kila siku darasani? Ndio maana ninasema elimu iko ndani ya mtu. Elimu sio fedha. Elimu imewekwa, kila mmoja amewekwa kwa kiwango chake. Kila mmoja amewekwa kwa kiwango chake. Lazima tuende shuleni kwa sababu maandiko yanasema tuitafute nini? Popote ilipo. Lazima tuitafute. Lakini kama haipo ndani yako, haipo tu. Utakuwa unasoma, unakesha, hasomaji yule. Yule anapitia tu. Hasomi, akeshi. Lakini wako tofauti na brother yake. Yule hata asome sana, hata asome sana, yeye ni mtu wa wastani tu. Mnamsaidia na kumsaidia nyumba nzima, yeye ni mtu wa wastani tu. Lakini yeye swali kidogo analifanyia kazi, anafanya mambo makubwa.
Ndio hiyo anasema kwamba Roho umjalia kila mmoja na nani kadri yapendavyo. Kila mtu ana namna yake. Huwezi kutaka kuwa kama yeye, ndivyo alivyo. Lakini leo hii tunataka tuishi kama watu wengine walivyofanikiwa kwa kujifunza nini? Karama zinazotenda kazi. Unafikiri nikijifunza jinsi karama hii inavyotenda kazi basi itanifaidisha mimi? Unaiacha ya kwako ulionayo. Unaiacha ya kwako ulionayo, unahamia ya mwenzio. Ni lazima tuitafute haki ya Mungu. Tuitafute haki ya Mungu. Katika kukosa haki za Mungu ndio maana tumeangamia, ndio maana tunahangaika. Lazima turejee ili tuweze kuthibitika. Tuweze kuthibitika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu athibitishi karama za miujiza. Roho Mtakatifu anathibitisha neno lake, haki, dhambi na hukumu. Mungu awabariki.